Naishi Uswazi kwa sababu najitafuta kimaisha, lakini naamini ipo siku nitaishi Sinza na Mbezi Beach huko.
Usijali, hata huko pia zipo nyumba kama hizi za Uswazi.
Samahani Nyonzo, hata sikuwa mbali.
Kwa hiyo simu haipatikani. Alafu ungeweka funguo hapa unapowekaga ingekuwaje kwani? Eh?
Babe.
Leo umejitahidi kukaa na mimi,
Babe, umeanza sasa. Kwani usikae muda mrefu mimi hapa?
hujawahi kumaliza masaa 2.
Chelewa chelewa ujue. Mimi nimeridhika kuwa na wewe kwa hali yoyote ile, Aisha.
Na boyfriend wangu je?
Please usijali bana. Utakuwa makini, hatojua kwa hilo. Sawa?
Mama, nakusikiliza.
Inabidi nimpigie Dr. Liam aje pale nyumbani kwenu kwa ajili ya check up.
Mama, hakuna mtu anayeumwa na tuhitaji hiyo huduma.
Sawa. Ni kawaida yetu kufanya check up kila mwisho wa mwezi. Ni utaratibu.
Yaani mama, unajisahau kitu kimoja tu. Utaratibu ni wa kwako wewe na sio kwangu mimi. Pale ni kwangu mama, unajisahau sana.
Lakini nyumba yangu bado ile, Jafari. Mbona unajisahau?
Mama, kwani unataka nini kwenye maisha yangu? Mbona kama unaniandama lakini? Niache na maisha yangu mama. Please. Nakuomba mama, nakuheshimu sana na sitaki kuvunjia heshima.
Nakuhurumia mno. Kuna siku utalia na kusaga meno, mwanangu.
Ni maisha yangu mama. Naomba nipambane mwenyewe tafadhali.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti. Voicemail.
Umechelewa kwenda kazini leo.
Nimechelewa sana leo shoga yangu.
Yaani nimekaa hapa na mawazo, nampigia hadi hata hapatikani na sio hata kawaida yake. Sasa unatabasamu nini? Yaani unaweza kuta huko mtu amepata matatizo.
Hakuna. Simu yake tu inasumbua. Kuwa na amani.
Umejuaje wewe?
Nilikutana naye kwa fundi. Kwa hiyo kuwa na amani, sawa?
Sawa basi wewe nenda, mimi namsubiri. Najua tu ni lazima atakuja.
Sawa, japo kuna swali nataka nikuulize.
Niulize tu.
Umejisikiaje jana boss kuja hapa?
Sasa kakufuata wewe au hujasikia?
Zuu, wewe ni mtu mzima. Pale kaogopa kwa sababu ya D.
Dadangu, sina mpango naye. Kwanza yule ni mume wa mtu. Mimi sasa hivi nafukasi na D tu. Embu kazini.
Pole Zuu, huyo Dee hana mpango na wewe kabisa. Kwanza anafanya kazi kumwachanisha Jafari na Aisha ili urudi kwa Jafari.
Unawaza nini? Mbona hivyo?
Sitaki unijie akilini Jafari. No, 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 no.
Habari yako bosi?
Salama tu, za kazi?
Nzuri.
Jana uliniokoa lakini asante sana.
Usijali bosi, kawaida.
Nampenda sana Zuu. Napenda na furaha yake pia. Kwa sitaki hata siku moja akose furaha na amani.
Naelewa bosi. Kwa hiyo bosi, unatamani Zuu aishi kwa furaha hata kama upo na wewe?
Napenda kumuona akiwa na amani na furaha tele, sababu sipendi nimuone akiwa na huzuni kwenye moyo wake kiukweli.
Wewe ni wa pekee sana, ila ninachoamini kuna siku moja tu utampata Zuu. Nina imani hata yeye anakupenda sana.
Tuombe Mungu basi iwe hivyo. Kama ni fungu langu nitampata tu.
Pole kwa mazoezi.
Mpenzi, mazoezi ni afya, kwa hata si style ya pole yako.
Unajua unaumiza mwili hata hivyo.
Hapana, hata siumie. Nauweka sawa tu.
Sawa, hata hivyo una mwili mzuri. Hongera.
Asante sana. Alafu unajua huyu ni mali yako. Ni vile tu naonea aibu.
Hapana Tudi, sijakuzoea. Yaani nikikuzoea utanichoka mwenyewe.
Aisha, mtoto mzuri kama wewe, naanzaje kukuchoka sasa?
Yakishaisha matunda kama takataka. Unatabasamu sababu unaujua ukweli.
Babes, sasa ni ukweli gani naujua? Mimi muda wote nafurahi kukuona tu ujue.
Nikuulize swali, lakini naomba unijibu ipasavyo.
Okay. Karibu.
Nataka kujua mpenzi wako ni nani, maana najua huwezi kukosa kabisa.
Jini kisirani huyo anakuja.
Nyonzo, inaonekana unanichukia sana sasa hivi. Yaani huyu mtoto nitamzaa copyright na wewe. Sijui hata nilikukosea nini mimi. Kwani hatuwezi tukakaa tukaongea yakaisha?
Nani amekwambia kwa haya yanaongeleka? Usijipe moyo, sawa? Yaani haya hayaongeleki na haya hayasikiliziki. Sawa?
Sawa. Ngoja basi nijifungue huyu mtoto wako. Alafu nikuachie. Alafu tuone kama itakuwa rahisi kwako. Kaa kimya tu. Nitakapochukua hatua hautoamini kama ni mimi. Wakati huo sitajulikana niko wapi. Wewe unajifanya jeuri wewe. Sasa endelea.
Yaani mimi nakuuliza mwenzangu unatabasamu.
Aisha, unajua swali lako lina utata sana. Yaani hata sijui nikujibu nini.
Sasa hapo utata uko wapi? Na swali limenyoka kabisa mwenzangu.
Sasa mpenzi, hivi unahisi ningekuwa na mtu ningekuleta hapa kwangu? Yaani kweli kabisa niwe na mtu alafu nikulete kwangu tukae kama hivi. Inakuingia akilini?
Lakini Di, kuuliza si ujinga na wasiwasi lakini.
Okay basi, ngoja nikwambie. Kiufupi I'm single boy. Sasa mbona tabasamu baada ya kunipa pole?
Sasa hapo pole ya nini Di? Kama uko single ndo vizuri. Naamini itafaa kufukia hilo gepu la usingo.
Unanifurahisha sana Aisha. Okay basi, twende ndani.
Jifanye bubu tu, ila kuna siku utaongea nakwambia.
Hebu kwenda zako huko. Acha mikola yako, sawa? Alafu yani wewe kuja kwangu kwenye maisha yangu ndio kunafanya mimi niishi hivi.
Kwa hiyo mimi nahusika na nini kwa mfano?
Hivi unadhani eh? Wewe usingekuja kwenye maisha yangu mimi nishampata Zuu muda mrefu.
Unajidanganya na unaota ndoto za mchana kweupe. Huyo Zuu moyo wake hata huko kwako. Mimi na yeye tunajua ukweli.
Hivi wewe unajua mimi na Zuu tulianzia wapi? Eh? Tulianzia muda mrefu sana na tukapendana kwa dhati.
Kumbe mliwahi. Haya, sasa ndo uhesabu imeshakuwa story. Pole. Sasa hivi uko na mimi. Jifunze tu moyo wako kunipenda, tutulie hapa tulee mtoto wetu.
Unaota wewe eh? Yaani hata dunia ipinduke ikuwa juu chini, siwezi kuwa mwanamke kama wewe. Wewe zaa kisha uhepe huko. Dadangu yupo atamlea mtoto wangu.
Nimeshakuzoea na maneno yako, hayawezi kuniumiza tena.
Mpenzi, simu iliisha chaji. Nakuja muda sio mrefu hapo. Sasa hivi nitakuwa niko hapo.
Haya, kulikoni? Mbona umenikimbia ndani ghafla?
Aisha, kuna sehemu natakiwa niende haraka sana.
Di jamani, mbona ghafla hivyo?
Aisha, punguza maswali basi. Nimekwambia kuna sehemu natakiwa niende. Kwa hiyo rudi nyumbani, tutaonana baadaye.
Ah, mimi nina mashaka kiukweli.
Nielewe basi. Imetokea dharura. Wewe nyumbani haraka. Aisha, nitakukimbia ujue. Maana kueleza vitu muhimu hutaki kunielewa. Kwa nini?
Imekuwa ghafla sana, mimi sijapenda bwana.
Aisha, unaongea sana bwana. Nenda nyumbani, tutaonana baadaye nimekwambia. Mbona hutaki kunielewa? Babe, ndo nipo njiani nakuja haraka hapo. Sasa hivi nafika. Babe, vipi? Mbona umekasirika?
Kwa hiyo ulitaka nifurahi na wakati ulizima simu?
Mpenzi wangu, Sijazima simu mimi. Simu yangu inasumbua bana.
Sawa, dada aliniambia.
Kwa hiyo ina maana hukutaka kumwamini. Kwa mpenzi, ina maana sasa hivi tumefikia huko, si ndio?
Hapana, nitaka kusikia kutoka kwako.
Pepe. Natakiwa tuaminiane bana. Unajua mimi nakupenda sana. Alafu uko peke yako.
Sawa, sina shida na wewe. Mbona unaniangalia hivyo? Unataka kusema nini?
Babe, mimi nimepita tu mara moja hapa. Naomba niende basi.
Unazima simu sana. Tatizo nini?
Zena, nilikuwa na Aisha. Alafu simu ilikuwa zinaingia sana. Si unajua simu zina milio hizi.
Ndio balance sasa. Maana ukimya sio sawa.
Sawa Zena, nimekuelewa. Lakini wewe hujui tu. Nitajitahidi.
Zuka nipigia simu kaniambia umeenda dakika 5 tu umeondoka. Na ataanza kushtukia. Maana lengo ni kumsaidia.
Hili tatizo sana unajua sasa. Zena, yani wewe hujui tu. Ukikaa naye analeta mapenzi sana.
Na namjua mdogo wangu Zuu. Akishaanza kumpenda mtu, yaani huyo Jafari atamwona kama takataka. Na mimi sitaki tufikie huko.
Basi sawa, sikiliza. Tumalize hili swala kwa haraka sana.
Sio mimi, ni wewe. Huu muda ni wa lunch. Nimetumia kuja kusikiliza.
Yaani hata Dee simuelewi. Sijui ameshaanza tabia zake zile.
Tabia gani? Mbona nitisha?
Usiniambie umesahau. Maana yeye bila kununuliwa na wanawake maisha hayaendi kabisa.
Usimfikirie hivyo. Dia anajitambua sana. Acha kuwa na wasiwasi.
Amekuja ghafla na kuondoka, sijamuelewa kiukweli.
Zuu, yule ni mwanaume na ana mambo mengi ya kufanya. Nakumbuka ukimchunguza bata sana utashindwa kumla.
Unamaanisha nini kama nitashindwa kumla?
Nadhani umenielewa. Narudi zangu kazini sawa? Baadaye.
Niambie Zena, Zuu anaendeleaje?
Anaendelea vizuri tu. Maisha yanasonga.
Hivi Zena, Zuu hajawahi hata siku moja kunifikiria au kunizungumzia?
Shida siwezi kukuambia ukweli Jafari.
Mbona unajibu kitu? Anampenda aliye naye kwa sasa?
Boss Jafari, ukweli upe muda tafadhali.
Unamaanisha nini sasa na kati siku zinayoyoma?
Kama ni fungu lako basi utampata tu.
Lini sasa Zena? Na siku zinayoyoma na yuko na mpenzi jipya?
Ndio maana nimekwambia ukweli upe muda. Naomba nisongee maneno mengi tafadhali.
Nenda kukata tamaa Zena. Nawaza sana, sijui kama nitaweza kuishi bila Zuu.
Najifariji kuna wakati, lakini
Nakuelewa. Atakaa katika mstari.
changanyikiwa kiukweli.
Vipi? Mbona sura yako inakosa nuru? Alafu unasahau kama wewe ni mgonjwa.
Swala la Jafari kikweli inazidi kuniumiza kichwa.
Mimi naelewa, lakini kwenye swala hilo natakiwa utulize akili. Alafu pia na maarifa ni muhimu.
Kila njia nimetumia, lakini wapi?
Sawa, na vipi lile swala ambalo nilikushauri mimi?
Kagoma kabisa kiukweli. Liam, nimechanganyikiwa.
Sawa. Kwa nini usiniache mimi nikamshauri aje kupima afya yeye na pamoja na mke wake?
Hawezi kukubali. Nimemzaa mwenyewe. Namjua Jafari akiwa na msimamo.
Sasa nikusaidieje hapo? No way out.
Nipe muda nitafakari, niangalie nini cha kufanya.
Dogo, vipi? Rudi nyumbani ukapumzike.
Bro, nyumbani panakalika basi. Napitia mitihani mizito sana, hamjui tu hilo yani.
Naelewa, lakini kuna mdada wa watu kule nyumbani. Hebu jaribu kumjali basi.
Brother, nafsi na roho yangu havipo kabisa kwa Aisha. Zuu hataki kunitoka.
Blaza, una endless love kwake. Sasa kwa Aisha utafuata nini?
Chaguo la mama hilo. Mimi hanipi shida kabisa.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Mama aliniambia kama nisipomuoa Aisha, basi mimi atanitoa kwenye urithi.